Bunduki pamoja na wanabunge, kijana wa Uhuru Kenyatta, maji mtukufu wa gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati. Mimi leo nataka kuambia Didmus Barasa hivi. Kama kuna yule mtu alimuua wakati wa uchaguzi inamfanya kichwa inaruka, aendelee kuota. Ya kwamba kama Western Region ndio hakuna maendeleo, na anatuambia kwamba Ruto aongoze miaka 50. Inafikiri hapa Kenya tuko na wabunge ambao hadi kufikiria kwao wanafikiria kuchelewa. Itakuwaje 50 years kama mwaka moja na nusu na maajabu imetendeka? Tumeona vitu maajabu maajabu imetendeka katika serikali ya William Ruto. Sasa akimaliza miaka 50, si kila mtu atakuwa ameuswa hapa Kenya? Kama hii ndio wameleta kokoto ni mbolea, na waongee kuhusu mambo hiyo mbolea, kwa sababu wao ndio wanauza. Wao wenyewe ndio wanauza hii mbolea bandia, ndio maana wamenyamazia. The first time tumeona kwamba serikali ambao wanakuibia, alafu baadaye wanakuja kuambia kwamba tumetengeneza, tumeteremusha gharama ya stima, gharama ya petroli na gharama ya mafuta taa na gharama ya sukari, na wao kwanza wameibia Wakenya. So wakimaliza mwaka 50 ya kwamba tarajia kwamba hii Kenya itakuwepo. Na hizo ni ndoto ya mchana, ni kama wanaota kama hawalali, wanaota kama wanatembea. Hiyo haiwezi fanyika. Hata Ruto mwenyewe anajua. So hizo ni vitu yenye haina maana. Yeye kama ameshindwa na kazi kule katika constituency yake afikiria mara nyingine ama jaribu Uganda. Hata watu wa Uganda siku hizi wameamuka. Mada ya pili, mambo ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Governor wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mheshimiwa Governor wa Kisii mtukufu Governor Simba Arati. Ya kwamba ukiona ya kwamba Simba Arati anahangaishwa, ahangaishwi kwa sababu ye ni bandit. Anahangaishwa kwa sababu msimamo yake mkali wa kisiasa. Pili, ako na influence, ako na uwezo ya watu. Tatu, anafanya maendeleo. Na hii ni siasa inaletwa na Sylvanus Osoro, inaletwa na mzee fulani ambaye amesimamia hapa wizara wa elimu, yenye ameshinda hata kuleta mageuzi kwa upande wa elimu. Ya kwamba hao wao wanafikiria kwamba kuna siku watakuja kucontrol wananchi ama vijana jinsi wanataka. Kama wanataka kutucontrol ama kutawala, watupee kazi kwanza na kazi ya maana. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, wakawa wakijua kwamba hawatatishia Simba Arati na tunyamaze. Kama wako na njama ya kuua Simba Arati, so wajipange ya kwamba wakiua Simba Arati wataua Wakenya wangapi? Hii Kenya saa hii, ule ambaye alikuwa anaua watu ambaye alijulikana kama the tall man alisikwa kama umbwa, na yeye ndiye alikuwa anaua kila mtu kwa serikali ya Moi. So tarajia kwamba wakati unapanga kuua mtu, wewe pia tarajia kukufa. Na wewe ambao unapanga kuua Simba Arati, kabla uwe Simba Arati gari itakuua. Na kabla uwe Simba Arati utakuwa umekula sumu, umekufa. Hatuwezi kuwa ya kwamba kama kuna kiongozi ambaye anatetea wananchi, huyo kiongozi ndiye adui ya serikali. Serikali yenye haina maendeleo. So mimi ninawarai ya kwamba Mheshimiwa Simba Arati, huyo ndiye ako na roho ya Raila Amolo Odinga. Baba akistaafu, kama kuna mtu anaweza leta watu pamoja Kenya mzima kama Raila Amolo Odinga, ni Mheshimiwa Gavana wa Kisii. Na tuko tayari kudefend Mheshimiwa Gavana wa Kisii Simba Arati kwa vyovyote. Tuko tayari kutetea Simba Arati kwa sababu sio mhalifu, hajaua mtu, hajaiba mali ya umma, ni mtu ambaye ako na msimamo wake wa kisiasa. So wale ambao wanafikiria kwamba watatumia serikali kwa sababu Simba Arati alikuwa na rafiki ya Matiang'i, sasa watu pia wanataka kuwa rafiki ya rais ndio wajumu tenda kazi ya Simba Arati, haitawahi wezekana. Fuateni sheria serikali, fuateni sheria wenye wanataona kwamba Simba Arati mbaya. Na hii mambo ya Simba Arati na gavana wa Kakamega, Bwana Spika, nikimalizia na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, nataka nikuhakikishia kwamba kama kuna rais anayeenda katika muhula mmoja hapa Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Kama kuna rais wewe uamini, kama kuna rais ambaye chaguli mara ya pili hii taifa letu ya Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. The first time ndiye ndio mtu amesimama mara ya kwanza na akashinda. Hajawahi vai mara mbili. Amevai the first time na akatangazwa kama rais. So anaenda pia kuandika historia kubwa ya kwamba atakuwa the first time in Kenya rais amefanya one term na ameenda nyumbani. Ya kwamba kuna jinsi Ruto atatuiba kura. Kama pesa Jimmy Wanjigi ako nayo. Kama ni mambo ya ukora, ukarabati ya mambo ya IEBC tuko nayo. So tunaambia William Ruto na washirika wake, mnaweza weka girlfriend, unaweka weza mother in law, unaweka weza father in law, weka kila mtu ya kwamba kura mwenyekiti ya IEBC huwa tangazi mtu, ni sisi wananchi, na tutapimana 2027 kuibana kura. Kama una roho ya kuiba kura, tafadhali.
Usipige kura hapa Kenya. 2027 Ruto must go home without fear